Habari, karibu sana. Bado tunaendelea na simulizi ya stori ya ndugu yetu hapa Bwana Kuchi. Anaendelea kutupa mtiririko wa matukio yake baada ya kupata nafuu tena. Leo kidogo tumeona tuje tuzungumze naye, aendelee kuimega historia yake taratibu taratibu, kwa sababu sasa hivi bado anaendelea kupigania afya yake, bado hajakuwa vizuri zaidi. Kwa hivyo tuko naye hapa na ataendelea kutupa mlolongo mzima wa maisha yake. Bwana brother, vipi hali kwanza?
Ndugu yangu, naweza kusema kwamba namshukuru Mungu, namshukuru Mungu, na kifupi naweza kusema afya yangu angalau, kwa sababu nisiwe mchoyo wa fadhila. Kuna wadau wengi wamejitokeza Canada, Marekani, Warabuni, kwa hiyo wametoa sapoti kubwa sana juu ya ugonjwa wangu. Na wamenipigania tuseme, lakini bado mambo hayajaenda sawa vizuri, lakini bado napokea tu michango ya wadau yote atayoguswa, bila shaka namba yangu pale unaiweka, basi anaweza akachangia chochote kitu, hata kama hajachangia basi hata kunipa tu pole. Unajua muda mwingine sio lazima fedha, hata muda mwingine faraja ni nzuri zaidi. Kwa yoyote yule ambaye ataguswa basi ni vyema tu, kwa sababu mimi naamini Watanzania wengi ni wakarimu sana.
Sawa sawa. Sasa ulikuwa unatuelezea kutokana na vile ambavyo yule mtu ambaye ulimpa connection na akawa ameharibika, ni kabisa amekuwa shoga typical kabisa moja kwa moja.
Ndio. Kabisa, moja kwa moja.
Nini ambacho kiliendelea pale?
Yule jamaa kiufupi, alipata umaarufu mkubwa hapa Tanzania. Alipata umaarufu mkubwa sana sana kiasi cha kwamba akawa anajulikana sana sana, umaarufu wake aliopata kwa sababu kipindi cha nyuma asilimia kubwa watu walikuwa wengi wanaona kwa Tanzania, wanaona kitu cha ushoga ni kitu ambacho ni nadra sana kutokea. Kipindi cha nyuma vitu vilikuwa vipo wazi, kama kipindi cha sasa hivi vitu vipo wazi. Kipindi cha nyuma watu wengi walikuwa hawajui juu ya ushoga, kwamba amini kama kuna mtu anaweza akawa shoga. Kwa hiyo umaarufu akaupata mitandaoni, kipindi hiki mitandao sasa ndio inaingia mitandaoni wapi wapi, akawa amepata umaarufu kubwa, na sasa hivi tunapozungumza yupo bado kwenye kile chama, na pia anaendelea na ushoga, lakini ukimuona wewe unaweza kudhani ni mwanamke na aishi Tanzania. Ehe, aishi Tanzania na hadi sasa hivi bado yupo. Na kiuhalisia naweza akasema mbona sasa umtaji na nini na nini, unajua issue nyingi za kama hizo ukija kwa mtaja mtu, wewe nipo kwa ajili hapa kuelimisha, sipo kwa ajili ya kufanyaje kumtaja mtu, lakini kwa mantikio tu ninasema kwamba ili story yangu iendelee na maisha mengine yaendelee, nisije nikawa kikwazo juu ya story yangu kwa mtu mwingine. Kwa hiyo naweza kusema kwamba alihama huku Bongo kwa sababu ya cha kwanza kabisa alipata umaarufu mkubwa, cha pili Bongo asilimia kubwa kama nilivyosema hapo awali hawaamini juu ya ushirikina, hawaamini juu ya nini ushoga. Kwa hiyo moja kwa moja akaenda kule ambao huko alivyoenda nje wanasupport sana ushoga, hivyo vitu yani wanapendwa sana watu wa design hiyo, yani wanasupport sana na haki zao pia bro. Kwa hiyo ukija ukamfanya kitu kibaya shoga au ukamdhulumu ukafanya kitu gani au ukampiga, kwa kweli kifungo chake ndugu yangu utashindwa kukielezea. Tofauti na Tanzania, japokuwa asilimia kubwa ya Tanzania sasa hivi tushaanza kuwapa sana nafasi, lakini kimsingi nisema tu uhalisia kweli kwamba Tanzania wanapiga sana vita hicho kitu, hata serikali inapiga sana vitu hivyo vitu. Kwa hiyo maisha yaliendelea kwa kweli, maisha yaliendelea sana ndugu mtangazaji. Mwisho wa siku Jalia alipandishwaga cheo. Alipandishwa cheo Jalia, cheo kikubwa sana. Kwa hiyo alipopandishwa kile cheo akaja kwanza alikuja huku na unyonge. Alikuja na unyonge, mimi nikamuuliza shida nini, kwa sababu hapo alinipaga oda, kuna oda alinipaga. Sasa nikajua labda hiyo oda labda alionipa anaamini mimi siwezi kufanyaje, siwezi nilivyo nahisi mimi siwezi kufanyaje, siwezi kuitekeleza vyema. Kwa hiyo alipokuja akaa kama mnyonge, nikamwambia poa, shida nini? Hapa juzi kati tu umetoka kunipa oda. Leo umekuja tena unaanza kunyongea. Shida nini? Nikamuuliza, akaniambia sijui nikwambie kitu kimoja mume wangu. Kuna jambo ambalo limenitatiza sana, japokuwa kwangu mimi ni faraja, ni heri kwa sababu nimepandishwa cheo. Ehe, nimepandishwa cheo, yani ni mtumishi wa jumba la huko kuzimu. Alipandishwa cheo, ni mtumishi. Kwa hiyo akawa anatumikia huko kuzimu moja kwa moja, alipandishwa cheo.
Kwa sasa hivi haipo oda kutoa oda za watu kwamba tekeleza mtu fulani hivi na hivi, hayupo sana kwa sekta hiyo. Kwa hiyo akaniambia mimi sasa hivi ni mtumishi wa huko kuzimu, kwa hiyo kimsingi nimepandishwa cheo. Kwa hiyo mimi tunaagana kama hivyo. Kwa hiyo mimi hautaniona mimi.
Yani ukawa yani yule hatakuwa na wewe tena Jalia.
Sitokuwa na yeye tena. Na kusema ukweli bro, katika watu ambao niliwazoea kwa kipindi chote ambacho nilichokuwepo katika huko, nilikuwa ni Jalia ndo alikuwa mtu wangu wa karibu sana. Yaani wa karibu sana kiasi kwamba hata kuna mambo yametokea mimi nakosea bro. Naona bwana akijalia moja kwa moja anielekeza, anipigania. Chochote naweza kusema anipigania kwamba bwana kuna mambo hivi yamejitokeza hivi na hivi, usifanye hivi, fanya kitu hichi, fanya kitu hichi. Yaani kifupi alikuwa ni kiongozi wangu bora ambaye kimsingi nikaa nimekabidhiwa mtu ambaye ni sahihi sana katika maisha yangu, juu ya hata chochote kinachonitokea, kunifariji, kunitia moyo kwamba japokuwa unajua jini ni jini tu, hata iweje jini ni jini ndugu mtangazaji, lakini jini ule nilikuwa jini wa kipekee sana kwangu mimi kwa sababu nilifika tu kumzoea sana. Na hata kipindi tunafanya vitu vya kwenye 6 kwa 6, kwa kweli alikuwa mtamu na mzuri na nilikuwa nafarijika na kama nafanya na nani, na binadamu. Kwa niseme kwamba uwepo wake kwangu mimi ulikuwa ni na upenda na nilikuwa na uthamini sana kwa kweli. Kwa kwangu mimi ilikuwa ni taarifa mbaya na taarifa ambayo kimsingi naweza kusema kwamba ni taarifa ambayo sikuipokea kwa wema, sikupokea kwa uzuri. Kwa mimi kwanza nikamwambia sasa, kwanza mimi nilichojiuliza kwanza, wewe unaondoka, mimi nitabaki na nani? Ndio sio ndio kwanza kumuuliza kabla hata hajaongea chochote. Akanambia kwamba ili wewe ukabidhiwe jini mwingine lazima uende kwenye ufalme wa kuzimu, ndio utakabidhiwa jini mwingine. Lakini mimi kama mimi nimekuja tu kukuaga. Nilikuwa nimeomba hii nafasi, nimeomba kuja kuaga. Yaani ghafla tu ungeona mimi sipo, ningepewa tu taarifa, ungekuja taarifa kwamba wewe unabii uende wapi ndugu zangu. Lakini mimi mpaka nimefika hatua hivi ya kuja kuaga kwa sababu wewe ni mtu wangu wa karibu na tumeivana tuseme. Na akaniambia kwamba ananiachia, ila kumbukumbu mimi ananiachia nani? Ananiachia mtoto. Nikamwambia mimi mtoto sitaki. Yaani kwa sababu mtoto alikuwa anatisha bro, wewe tunga.
Alikuja na mtoto ama
Alikuja naye mtoto, alikuja naye.
akuachie sasa baba mtoto.
Akwachie baba mtoto. Kwa chochote kinachojiri basi utamueleza mtoto wangu. Kwa kweli mimi nikaa nimemkataa yule mtoto. Nikamwambia hapana. Hapana kwa kweli.
Mkataa mtoto wako.
Baba namkataa mtoto kwa mara kwanza, mtoto mkubwa. Mimi nilimkataa yule mtoto kwa sababu mtoto anatisha bro. Kitoto kinatisha ukiangalia mara mbili yani.
Kitoto cha kijini.
Huwezi ukiangalia mara mbili kwa kweli. Japokuwa kisura changu kinakuja walisia, lakini unaona kabisa hapana.
Yaani kisura chako kwamba ndio mnafanana.
Kufanana kwa maana ya macho, kwa sababu yule jini kitoto kina jini, kina jicho moja. Kifupi. Mimi umbi langu najua mimi mrefu, sasa mtoto atakuwaje mfupi? Kwa hiyo kifupi ni kama michezo fulani.
Yaani hana ubinadamu.
Hana ubinadamu hata kidogo.
Kwa kweli mkafanana.
Kabisa. Basi bro, akawa ameniambia hivyo kwa mimi nikamwambia bwana mimi kuhusu wewe nenda naye mtoto wako. Akamwambia sasa unaomba mkata, akamwambia sheria bibi baki naye, nikamwambia mimi bwana tutakosana na udogo. Tutakosana tu kwa vyote. Hatuwezi kukaa tukaongea lugha moja. Wewe kama vipi wewe nenda naye. Basi akaniambia kwamba mimi na mimi nilikupenda sana, naye akawa analia sasa, anatoa ya moyoni. Unajua kama mtu mshazoeana kwa kweli, naweza kusema kwamba kuna amani fulani ya ndani ya moyo inakuwepo, na muda mwingine furaha, mwisho siku inaleta hadi huzuni pia. Tunaagana, tuliishi kwa wema, tulifanya vitu kwa wema, tulikuwa kuna makwazo vya hapa na pale, tulipitia mengi zaidi. Basi mimi namuelezea juu ya wewe wema wake na nini na kila kitu. Basi akawa ameniaga, ameniambia bwana, huku akiwa analia bro, akiwa analia, mimi nakuacha na nini na nini na nini. Mimi nikamwambia basi. Akaniambia lakini kwamba usisite, chochote kinachotokea kinaona kinakukumba, usisite mimi kuniita. Aliniambia hivyo. Mimi pale kidogo nikawa nimefarijika. Lakini hata kama sijatokea, lakini mimi akanitolea mfano, hata kama sijatokea lakini mimi nitajua kwamba umeniita. Kwa muda wote ambapo utakaa, labda nimemuita kipindi, labda nimemuita sasa hivi, labda ipo busy, si ndio? Aidha anaweza kaja masaa mawili mbele au akaja siku nyingine, lakini ananiambia kwamba nitajua kwamba umefanyaje, umeniita. Kuna ishara za kumuita Jalia, huwezi kumuita tu hivi hivi, kuna maneno ambayo unazungumza unamuita Jalia. Basi mimi nikamwambia basi hamna shida, mimi chochote kinachojiri, lakini mimi nitakuwa kama nimemtania. Nikamwambia lakini mimi sasa si kila siku nitakuwa nakuita. Nikamwambia Sio kila siku nimekwambia mimi nitakuja endapo tu kiniita, kitu muhimu, kwa sababu wewe vitu sio kuniambia utaniambia mimi tena. Kuna mtu utatumiwa. Akaniambia sasa kuna mtu utatumiwa, kuna vitu mimi nitakupa ambao utaenda utaondoka, utaenda sasa huko kufanyaje, kwenda kukabidhiwa jini mwingine kabisa. Bro, mimi kwa mara ya kwanza sina moment fulani hivi ya upendo wa mtu na kuniondokea. Sina hizo moment ya na mke na nini na nini, lakini ile moment kwamba mtu naishamzoea afu anaondoka machoni mwangu, kwa kweli ya moment iliniumiza sana bro, sikufichi.
Ulihisi anaondoka mtu muhimu sana.
Yeah, of course, kwa sababu kama nilivyosema hapo awali, Jalia nimeanza kumuelezea sana juu ya upendo wake kwangu, mimi tumekwazana, kuna kukasirikiana na nini, lakini nilimpenda sana Jalia sana.
Uliona kama umepata msiba hivi.
Of course naweza kusema hivyo, na mimi na imani bro, story inaelekea ndio tuseme mwisho, lakini mimi na imani kuna mambo ambayo yamejitokeza bila Jalia, bila Jalia, bila Jalia mimi hadi sasa hivi ningekuwepo huko. Hiyo nakupa wanasema exclusive, inaitwaje hiyo?
Exclusive.
Kidogo lugha kidogo mdomo. Kwa hiyo basi aliniaga Jalia ka ameondoka pale machoni mwangu na ule mtoto wako. Sasa mimi nimkataa dogo, nimwambia mimi hapana. Akawa ameondoka na mwanae. Akanipa mayai saba. Mayai saba imeandikwa, kuna lugha imeandikwa kwenye mayai saba yakiwa kwenye wino mwekundu. Akanipa kuna unga fulani akanipa. Alafu baada ya hapo kuna kitu akaniambia, akaniandikia maneno ya kunena juu ya huko ninapoenda, na aliniambia nisafiri niende mpaka Mwanza kwenye ziwa la Victoria, ndio huko sasa ndio naelekea sasa wapi? Naelekea kuzimu. Basi mimi akaniambia ukifika muda fulani saa ngapi utakuta tandika shuka jekundu. Utatandika shuka jekundu kwenye chumba fulani. Yaani kanielezea mambo yote ambayo ya kufanyaje ya kuondoka huko. Usiondoke. Akaniambia mimi sasa, nikamwambia labda nikafunga safari labda kwa njia ya gari mpaka kwa ziwa. Akaniambia hapana, utaondoka kwa njia ya nini? Ya kawaida hii ambayo ya kishirikina ndio utaondoka nayo. Kwa hiyo ondoa shaka juu ya usafiri na nini na kila kitu.
Na safari sasa upiti kwa gari.
Ya, safari hapana, safari mimi mwenyewe tu, kwa sababu kila kitu kinawezekana. Akaniambia kila kitu kinawezekana. Wewe na wewe ishapitia, ishafanya makubwa mengi sana na Jalia. Kwa hiyo ananiamini sana. Ifika tu mpaka yeye mwenyewe akasema sasa hivi naanza kukuamini. Unaona bwana? Basi mwisho wa siku akaniambia sasa ikifika muda fulani unatakiwa ufanyaje? Unatakiwa wewe ufanyaje? Unatakiwa uende. Basi bro, mimi nilipofika siku ya kwanza ile siku ya pili huko nilikuwa na majonzi bro, nilikuwa na majonzi mazito kwa sababu hapo hapo kuna oda alinipa Jalia, kwa sababu oda yetu inatoka baada ya miezi miwili, muda mwingine mwezi mmoja, kwa ambayo naisubiria hiyo oda ambayo labda anaondoka afu oda bado oda yake sijafanyaje, sijaitimiza. Sasa katika hiyo oda, je, nitakuja huyo mtu nitokabidhiwa atanisaidia kwenye kutimiza hiyo oda? Ndio mimi jambo kila siku nafanyaje, naniumiza kichwa. Basi nikafunga nikafanya alivyoniagizia yale mayai saba akanipa, na nikanielezea mayai na nikatandika shuka langu jekundu. Ifika muda fulani saa ngapi, basi mimi nikafanyaje, nikajikuta ghafla nipo Ziwa Victoria. Ziwa Victoria, nikwambie ndugu mtangazaji, nikisema nimetua sehemu fulani ili nieleke zaidi, nilitua sehemu moja ambapo kama vizuri wewe mwenyeji wa Mwanza au ushakufika Mwanza, kuna icon ya Mwanza ambao kuna mwamba au mawe yale mwamba kama linataka kudondoka, kama juu limeshikiliwa hivi kwa juu, ehe. Sasa eneo la pale ndio nimeondokea eneo la pale, na ilikuwa ni usiku pale,
Ukiwa sasa kwenye juu ya hilo jiwe ama uko ndani ya maji kabisa?
ndani ya maji kabisa, yani maeneo ya pale niseme, ehe, maeneo ya pale. Basi kabla sijakaribia ile eneo, nilikuwa yale maji, yani yale maji si pale pale ujue karibia na katikati kabisa. Unajua yale maji kabisa ukiingia fanya unazama moja kwa moja. Lakini nikiwa nakaribia ile icon ile ya Mwanza, nasema hii icon ya Mwanza nilikuwa naikaribia, nilikuwa nikipiga kila hatua tatu ninapopiga nachukua mayai yangu yale narusha kwenye ile icon. Narusha kila hatua tatu ninapopiga narusha.
Kila napopiga hatua tatu na mimi nazidi kwenda chini. Japokuwa nipo yani napojua kina ndio kile kile kimoja, lakini kila ninavyozidi kwenda naelea, lakini naelekea kuendelea wapi? Chini. Kwa kila mayai yanapoendelea kuisha, naporusha na maneno kuyanena, ndio napozidi kufanyaje? Napozidi kushuka chini. Ehe, na nimeambiwa nikifika pale chini ambayo mayai ya mwisho pale, nichukue yale mayai, nichukue ule unga ambayo mayai sasa kushadumbukia, nichukue yale mayai, unaona? Nichukue ule unga, nianze kufanyaje? Nianze kunenea. Kuna maneno ambayo nimenenea, kwa hiyo sitokuja sitayataja. Unaona, nikanena nakumbuka yale maneno, na kwa lugha sio lugha za ni lugha ya Kiarabu bro.
Unakumbuka? Lakini
Ehe, lugha fulani hivi ambayo kuna lugha nyingi tuseme, lakini hiyo ilikuwa ni lugha ya Kiarabu. Lakini kuna maneno kibao mengi, mengine Kiarabu, mengine ki lugha fulani na ni Kiisraeli kile. Yaani kifupi katika kule kuna lugha nyingi sana bro za kutumia, lakini zote unakuwa tu unaelekezwa.
Kwa ulivyokuwa unanena kwa lugha hizo zote, unachanganya changanya,
Na unachanganya changanya mali tu upate uhalisia kweli, mali ufanyaje uondoke. Lengo ni kuwaita wale, kuwafungua kwamba kuna mtu anakuja. Ndio lengo kubwa kwamba bwana kuna ujio huu umeambatana na kitu fulani na kitu fulani na kitu fulani, na huyu mtu ni wa kwetu, na mimi nitajulikana vipi? Kwa sababu nilipofika pale nisainiwa. Kwa hiyo siwezi kwenda tu hivi hivi, siwezi kwenda tu hivi hivi.
maana kibali unacho au utambulisho.
Una kibali ninacho, of course, utambulisho ninao. Kwa hiyo huwezi tu ukaenda ukakurupuka tu wewe ukafanyaje ukaenda, hicho kitu kifanyaje hakiwezekani. Basi bro, mimi nilipofika pale nikadumbukia chini. Dumbukia chini bro, nikajikuta nipo kwenye hall kubwa. Hall kubwa ambayo hall lime chini la kuna marumaru hizi tiles nyeupe tupu afu pasafi, afu mbele kuna upembeni humu kuna samaki ambazo samaki hizo ni sio samaki kabisa, yani ni ishara, ni sanamu, masamaki za sanamu lakini za rangi ya gold, zipo kwenye kioo. Si tunaelewana? Zimezunguka, afu mbele sasa ndo kuna nini? Kuna kama niseme kama ndo madhabahu yao sasa.